So Diamond and Zuchu, I want you guys to do this with me. Right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana. And both of you mtakuwa mnajibu ndio au hapana bila kutegeana. Right?
Okay.
Yeah, both of you mtakuwa mnajibu bila kutegeana. Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Sio kweli.
Hapana.
Zuchu Kadilei.
Hapana, sema hapana.
Zuchu Kadilei. Yes or no?
Sema hapana.
Ni kweli mnatoka kimapenzi?
No.
Hapana.
Ni kweli mnategemea kupata mtoto?
No.
Hapana.
Mna mpango wa kuishi pamoja?
No.
Hapana.
Are you guys feel each other?
How? How?
Ndio au hapana?
Pa.
Do you
Is yes and no
Sasa
guys feel each
only.
how?
other?
Mimi mbona mshana mwanangu namfeel.
Kimapenzi?
Kiuni tuna kwenye nyimbo nimemtaja. Yaani unaonyesha vipi?
Ndio au hapana ndo jibu.
Mnajifeel kimapenzi each other?
Sasa vipi wewe? Sielewa.
Kimapenzi. Amekuwa specific Bwana Tambwe.
Baba tuko tunaheshimiana sana.
Hi, cool.
Hapana.
Toka mwanzo na kikozi humu ndani.
Mbona kuna ukakasi hapa?
Toka nimekuja na kikozi, sio kikozi nimeanza sasa hivi.
Oh yeah. Are you guys friends with
Yes.
Yes.
benefits?
Oh, not with benefits.
Hapo kimesha kwa Kiswahili.
Ndio au hapana?
Hata Kiswahili vizungu tena ndugu yangu sio kachanganya kujibu kitu kumbe. Sio tena ni magharibi.
Ni marafiki lakini mnatamaniana?
Si tunashia hapana. Hapana.
Oh yeah. Ikitokea kuwa kwenye mahusiano mtakuwa tayari?
Sasa hayo ni mambo ya wazazi.
Ikitokea.
Ndio au hapana?
Hizo ni mambo za mila, kuna mila na tamaduni. Sasa tamaduni ni nini? Mila ni nini? Pia ni kuangalia ukoo na ukoo.
Bigi Kiboko.
Ukoo na ukoo, taratibu zinasemaje? Zinataka ni dini zetu zinazungumzaje? Waislamu kwa Waislamu. So ikifikia hapo basi inshallah khairi.
Allah.
Ndio kwa hiyo.
Huwa mnapigana?
Ndio au hapana?
Hatujaweka neno hapo. Tumezungumza kwamba maki akifikia huko tena maana mipango ya Mwenyezi Mungu.
Hai. Cool.
Na kama mipango ya Mwenyezi Mungu, mimi nani Nasibu Abdul nikashindana naye? Si unaelewa makini.
Cool.
Sasa
So tunaendelea pale pale kwenye yes or no, ndio au hapana. Mnapigana video call usiku?
video call. Hapa kawa na shoot, inawezekana kawa na shoot. Kwa piga nione set hiyo.
Yes or no?
Yes.
Yes, yeah.
Zuchu, mbona ujibu?
Nijibu. Yes, yeah.
Okay.
Yes or no, right? Kizazi sana. Huwa mnapeana zawadi pamoja?
Tumali.
Yes or no?
Yes.
Yeah.
Tunakuja.
Easier.
Easy.
Ikitokea kuishi pamoja mtakuwa tayari?
Vipi? Kuna wakati mwingine taasisi tunaishi pamoja.
Mbona swali letu ni ndio au hapana?
Hami nakaa na Moze.
Vigezo na masharti Diamond.
Nakaa na Moze pale.
Ndio au hapana?
Yes or no?
Yes or no?
Aya, sasa uje sina kuelewa.
Ndio au hapana?
Unatoka nje ya vigezo na masharti.
Lazima uelewe, sasa lake wasala tambo najua. Anakuwa katikati. Baadaye line kubwa unajua sasa media. Kama ikitokea tumeenda kwenye tour na tumechukua apartment moja, no doubt.
No doubt.
No doubt.
Yes.
Kizazi.
Zuchu hujajibu.
Pamoja ilikuwa hiyo ni collab
Kuishi naye vipi? Maana kwenye tour wote tunakaga pamoja, wasanii wote, lakini kwa nyumbani hapana.
kwa nyumbani hapana.
Ikitokea
Itokeje?
mtatakiwa kuishi pamoja.
Kivipi sasa?
Kwenye tour sio inatokeaga hivyo tena tunaishi. Huyu apartment huko apartment lakini compound moja.
Oh yeah.
Kwa mnakuwa mnaishi
Umetuchomoka.
Mmeshawahi. Mmeshawahi.
Kufaje?
Mmeshawahi. B level bar, chill right there, my brother.
Alafu nataka nije nimevaa nguo za hivyo.
Easier.
Huwezi kuagua hivyo.
Chill right there, B level bar. Mmeshawahi kulishana chakula?
Keki ya birthday.
Yeah, keki ya birthday, yeah.
Happy birthday to you.
Hujajibu.
Ndio.
Yes.
Okay. No doubt.
Ni kweli siku ya Valentine mlitoka special kwa ajili ya kimapenzi?
Sasa hapo ndo naitofautisha sasa. Tungebaki mlitoka special. Kwa sababu siku ya Valentine ni siku ambayo imekaa maalum kwa watu wapendao.
Sure, yeah.
So unatoa watu wapendao mwenye thamani kuonesha thamani na upendo waliokuwa nao kwako. Yes, tulitoka
Okay.
Oh yeah. Kizazi sana.
Zuchu, mbona mpaka unamsubiri
Valentine.
Yeah.
bosi ajibu?
Yeah.
Okay.
Sasa unajua maswali yanakuwa na ukakasi. Alafu yanakuwa yanaelekea katika namna ambayo sitabidi mimi nielekee vizuri kwenye mstari.
Kwa kweli.
Oh yeah.